Mimi pale kwenye watu watatu, ikiwa timu yote iko full, watu wako fit. Kula kulia lazima ale Saka, kushoto Eze, katikati tunatulia na striker la boli.
Gyökeres.
Ha, sasa unaongelea nani?
Sasa hajaprove magoli umemfunga goli 49 alafu umekuja huku magoli ya kutafutiwa penalti.
Kacheza mechi tatu na goli ana goli ngapi?
Tatu. Magoli ya kutafutiwa Goli mbili.
Ngoja, ana goli ngapi? Sasa Striker gani na goli hizo zingine bwana?
Moja ya kutafutiwa la penalti. Sasa lingine Kukungutika.
Au unataka tuongelee striker upande wa pili? Tuendelee.
Ndo maelezo sasa hapo watu wanasema nafasi ya Martinelli kwenye timu yenu nyewe bado inaonekana kila siku lazima atacheza.
Sawa, lakini kwenye mtu ambaye tunachukulia game ya mwisho labda ya Liverpool tulioangalia. Look at it. Nafasi ya Martinelli uliona anafanya nini?
Ah, anakimbia.
Mimi sijui, mimi sijaona alichokifanya.
Nafasi ya Martinelli alikuwa anakimbia.
Kwenye mpira sasa ameleta impact gani?
Ah, mmefungwa.
Sawa.
Kila mtu si mbovu kwenye timu.
Sio kila mtu.
Ah.
Martinelli kwa upande wake hajafanya chochote.
Okay.
Tangu aje hiki kikosi ndio kikosi chake bora kuliko vyote. Kwa sababu ukiangalia kila namba ina backup. Kila namba ina backup na backup yake ni mtu mwenye anaweza kuonesha uwezo fulani.
Kwa hichi
Kwa kikosi hichi lazima anyanyue kitu. Tunachomdai sisi.
Vinginevyo.
Ah, vinginevyo.
Sasa makombe yako mengi hapo, kuna EFL, kuna FA, kuna Champions League, kuna EPL.
Kila shabiki wa Arsenal sasa atakwambia inabidi tubebe ligi kwenye UEFA tusonge songe kokote tunakwenda kufika, lakini ligi ndio muhimu na ni kombe la kwanza kabisa kila mtu ambaye shabiki wa Arsenal anaweza kufikiria. Ni ukame wa muda mrefu.
Sahihi.
2003 2004 mpaka leo. Sio mchezo.
Kwa hiyo lazima yani saizi nyewe muwe kwenye sehemu ya kupambania ligi.
Yeah.
Lazima. Na mkiikosa
Sio lazima tuwe kwa sababu tushakuwa misimu mitatu huu wa nne. Tukimaliza ile nafasi pendo.
Ya,
Msimu ya pili.
Kushiriki na Champions League.
Kwa hiyo hizi lazima atuonyeshe kwamba ni kocha kweli au tumetapeliwa.
Sawa, mabadiliko yamefanyika kwenye department tofauti tofauti ikiwemo mkurugenzi wa michezo na vinginevyo. Unafikiri Arteta anastahili kuwajibishwa ikitokea msimu unamalizika hana EPL au hana kombe la kutambia? Tuachane na FA, tuachane na EFL. Maana yake hapo makombe mawili, Champions League ama EPL. Anastahili kuwajibishwa?
Yeah. Yaani sisi kama mashabiki unatamani awajibishwe, lakini ukirudi tena sokoni unawaza tena replacement ni nani ya haraka haraka ambao ataenda na kwa sababu timu tayari na kila kitu.
Na mtata Nani atakuja?
Nani anaweza akaivusha sasa na kila kitu kilichopo hapo? Kwa hiyo sasa lazima tutastaki kidogo, yani tunaona tu bado tumebaki na Arteta.